Miaka ya kale, Tanganyika kabla ya uhuru, miaka ya 1944. Kipindi hiko Tanganyika bado koloni. Hapo alizaliwa mtoto jina lake Mbaraka. Miaka hiyo mtoto huyu akaja kusimulia hadithi moja, hadithi ya mtaa wa saba.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipo.
Hadithi ya mtaa wa saba ni kisa maarufu kilichosimuliwa karibu na kila Mtanzania katika nchi hii. Hadithi ya maisha ya viroja katika nyumba ile, ile nyumba ambayo hailaliki kwa visanga vya kishirikina usiku.
Nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo.
Lakini hadithi ya mtaa wa saba yenyewe haigusi nyoyo zetu kama itakavyotugusa hadithi ya maisha yake mwenyewe Mbaraka. Mbaraka alikuwa kipenzi cha Watanzania wote, nyota yake iliwakia mbali, lakini kizuri hakidumu. Mbaraka alifia mbali na nyumbani, tena kifo cha peke yake. Dakika chache kabla mauti ya mkute, waliomzunguka waliombwa msaada, tumsaidie Mbaraka. Kila mmoja aligeuza shingo pembeni. Leo tunaisimulia hadithi ya maisha ya Mbaraka Mwinshehe Mwaruka.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida.
The Story Book.
Januari 12 mwaka 1979, mbawa za malaika mtoa roho ziliacha upepo wa baridi la simanzi kwa Watanzania. Vilio vilisikika na hakukuwa na wakumbembeleza mwenzie. Habari mbaya ilisambaa kama moto nyikani, leo Mbaraka amekufa. Taarifa ziliingia jioni ya siku ile kupitia redio ya taifa ya kwamba Mbaraka kipenzi cha Watanzania amefia mbali na nyumbani, Mombasa, katika hospitali ya Makadara kule Kenya, mishale ya saa 1:55 jioni. Kilichotupora maisha yake ni ajali mbaya ya gari. Septemba 1 mwaka 1939, dunia iliingia katika vita kuu ya pili ya dunia, vita iliyodumu mpaka Septemba 2 mwaka 1945. Kipindi hiko Tanzania haijazaliwa, hapa panaitwa Tanganyika, na kipindi hiko Tanganyika ilikuwa koloni la Mjerumani, ikiwa sehemu ya utawala wa Mjerumani ulioitwa Afrika Mashariki ya Mjerumani. Mjerumani ili kupata nguvu ya kiuchumi katika makoloni yake alikuwa akiyatumia kwa mkakati wa kibiashara. Hapa Tanganyika palilimwa sana zao la mkonge. Mkonge ulianza kulimwa Tanganyika mnamo karne ya 19, kilimo kilichoanzishwa na kampuni ya Kijerumani iliyoitwa Germany East Africa Company. Enzi za ukoloni, mkonge ukawa ndio zao lililoongoza kwa kusafirishwa kwenda kuuzwa nje tokea Tanganyika, na hata mpaka tunapata uhuru mwaka 1961, Tanganyika ilikuwa ndio nchi nambari 1 duniani kwa uzalishaji wa mkonge. Kule Bagamoyo liko kabila la watu waitwao Wadoe. Katika hao palikuwa na mzee mmoja wa Kidoe jina lake Mzee Mwaruka. Historia inaonyesha kuwa mzee huyu kutoka Bagamoyo alipelekwa na wakoloni katika kijiji cha Mzenga kule Kisarawe, ambako alifanywa kuwa chifu mtawala wa eneo hilo. Mzee huyu wa Kidoe toka Bagamoyo huko Kisarawe alikokwenda kuwa chifu, alioa wake 9 na kupata watoto wapatao 50. Miongoni mwa watoto wake mmoja akamuita Mwinshehe. Huyu Mwinshehe alipokuwa mkubwa akaenda kuishi Morogoro, na baadhi ya vyanzo vinamtaja kuwa ni Mlugulu.
Yeye Mwinshehe akafanya kazi kama karani katika mashamba ya mkonge huko Morogoro. Sasa miaka hiyo, wakati tuko kwenye vita kuu ya pili ya dunia, wakati vita hii ikiendelea, siku moja Jumanne Juni 27 mwaka 1944 hapa Tanzania, kipindi hiko ikiitwa Tanganyika, kule Morogoro, siku hiyo alizaliwa mtoto katika familia ya mzee Mwinshehe Mwaruka. Alikuwa ni mtoto wa pili katika hiyo familia ya mzee Mwinshehe. Mtoto huyo akapewa jina Mbaraka. Leo hii ni jina maarufu linalotajwa kwa heshima, Mbaraka Mwinshehe. Baba wa Mbaraka Mwinshehe, yaani mzee Mwinshehe Mwaruka, alikuwa karani katika mashamba ya mkonge ya wakoloni wa Kijerumani. Na baada ya kuzaliwa Mbaraka, mzee Mwinshehe akapata watoto wengine 10. Kwa hivyo jumla akawa na watoto 12. Vyanzo vinasema mzee Mwinshehe alikuwa Mluguru na mkewe alikuwa ni mrembo wa Kingoni. Basi mtoto Mbaraka Mwinshehe alilelewa vizuri na hata akapelekwa shule. Akiwa shule ya sekondari, hapo ndio kipaji chake cha muziki kilidhihiri. Alianza kupenda kushiriki katika maonyesho ya bendi ya muziki Morogoro Jazz Band tangu enzi hizo akiwa shule. Wakati huo alikuwa haendi tu kama mtazamaji, bali alikuwa akipiga filimbi wakati bendi hiyo ikipiga nyimbo za mtindo wa kwela. Mtindo huu wa kwela ulitokea kule Afrika ya Kusini na ulipata umaarufu mkubwa na kuwa mtindo wenye kupendwa sana. Mtindo huu ulinogeshwa kwa filimbi na saxophone. Uchezaji wa muziki huu wa kwela uliitwa jiving. Vijana walitengeneza makundi mengi ya kucheza jiving wakati huo, na hasa katika shule za sekondari. Jiving ilikuwa ni mtindo wa kundi kuimba na kucheza kwa steps. Sasa Mbaraka Mwinshehe ndiye fundi wa kupiga filimbi, angali kijana mdogo, mwanafunzi wa sekondari. Basi kila wikiendi Mbaraka alishiriki katika maonyesho ya Morogoro Jazz Band. Ili kuhudhuria maonyesho haya, Mbaraka alilazimika kutoroka bwenini usiku na kuchochora katika giza kwenda mpaka katika kumbi ambayo siku hiyo Morogoro Jazz Band inatumbuiza. Purukushani za mwalimu na mwanafunzi hatimaye siku moja zilibaini kuwa Mbaraka na wenzie kadhaa watundu walikuwa wametoroka bwenini usiku huo. Kesho yake kulipokucha, waliitwa mbele ya wanafunzi wenzao wa shule nzima na wakapewa adhabu ya fedheha isiyopendwa na wanafunzi. Walipewa adhabu ya kupigwa viboko mbele ya wanafunzi wenzao wote. Mbaraka Mwinshehe aligoma adhabu hiyo, na siku moja mbele akafanya maamuzi magumu, aliacha shule. Hiyo ilikuwa mwaka 1965. Mbaraka Mwinshehe aliacha shule na mawazo yake yakiwa ni kuondoka Morogoro na kuelekea Dar es Salaam kutafuta bendi ya kujiunga nayo. Sasa rasmi amekusudia kuanza safari ya muziki, safari ya ndoto yake. Lakini kabla ya kufanya safari hiyo, aliamua kupita kwenye jengo la klabu ya Morogoro Jazz Band ili kuwaaga rafiki zake hao, bendi aliyokuwa akipiga nayo muziki kwa wakati huo. Haikuwa siku rahisi. Maagano hayo na rafiki zake yalitawaliwa na simanzi ya hisia za kupotezana, pengine na hofu ya maisha ya mjini Dar es Salaam. Huko unakotaka kwenda pana mambo mengi, Mbaraka. Kwa hiyo wanamuziki waliokuwepo wakati huo amepita kuaga, walimsihi wakimshawishi apumzike kwanza pale kwenye klabu yao, ajifikirie vizuri zaidi juu ya huo uamuzi wake wa kuhamia Dar es Salaam. Usiku ulipoingia, wanamuziki wa Morogoro Jazz Band walitawanyika, wakaondoka makwao na kumwacha Mbaraka Mwinshehe peke yake katika jengo la klabu yao. Akalala hapo peke yake usiku huo mpaka kucha salama. Kesho yake wanamuziki wenzake wa Morogoro Jazz Band walipofika klabuni hapo, walishangaa kumkuta Mbaraka Mwinshehe akifanya mazoezi ya kulicharaza gitaa. Walishangaa kwani siku zote walikuwa wakimfahamu kama mpiga filimbi tu. Kwa kuwa wakati huo walikuwa na shida ya mpiga gitaa la rhythm, walimsihi aachane na mipango ya safari ya kwenda Dar es Salaam na badala yake abaki kwenye bendi na sasa awe ndio mpigaji wao wa gitaa la rhythm. Kwa ofa hiyo, Mbaraka Mwinshehe akakubali kubaki. Wakati huo katika bendi ya Morogoro Jazz ni wapiga tarumbeta, wapiga saxophone na wapiga gitaa la solo pekee ndio waliokuwa wakilipwa mshahara kwa mwezi. Wengine wote walipewa posho kidogo kila lilipopigwa dansi.
Hivyo Mbaraka Mwinshehe naye akaingia katika mfumo wa kupewa posho kwa kila wanapofanya show. Siku moja bendi yao ilialikwa Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano, wakipambanishwa na bendi ya Kilwa Jazz. Enzi hizo kulikuwa na utamaduni wakati huo wa bendi kualikana kufanya mashindano. Basi kabla ya safari yao ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano hayo, Mbaraka Mwinshehe aligoma kwenda kwa kuwa alikuwa halipwi mshahara. Hakutaka kuendelea kuwa analipwa kwa posho. Wazee vigogo wa bendi ya Morogoro Jazz wakakubaliana kumlipa mshahara wa shilingi 120 kwa mwezi. Habari hii ikamfikia bwana mwingine ambaye alikuwa mpiga solo wa bendi hiyo ambaye alikuwa akilipwa shilingi 150. Bwana huyo hakufurahishwa na habari hiyo, akaja juu na akagoma kwenda Dar es Salaam kwa kusisitiza kuwa kwa taratibu za bendi hiyo mpiga rhythm hastahili malipo ya mshahara, ila anatakiwa kupewa posho tu. Bendi ikawa katika mgogoro sasa. Wakati wazee vigogo wa Morogoro Jazz Band mwiba umewakaa kooni, basi Mbaraka Mwinshehe mtoto mdogo akasema safari iendelee na wala wasiwe na wasiwasi kumkosa huyo mpiga gitaa la solo, kama atasusa kwenda mwache asuse. Na akasema kwa kujiamini kuwa yeye atashika mpini na kulitekenya solo bila wasiwasi. Mgogoro ule ukifukuta, basi bendi ikaamua kwenda Dar ikiwa na mashaka. Je, kweli Mbaraka ataweza kulipiga gitaa la solo vizuri na asiwaangushe kwenye mashindano? Ilikuwa ni lazima wawe na hofu, kwani Kilwa Jazz Band ilikuwa wakati huo ni bendi maarufu yenye nyimbo nyingi zilizopendwa nchi nzima, na wao walikuwa wakienda kushindana nao wakimkosa mtu muhimu, mpiga solo wao. Imani yao mabegani mwa mtoto mdogo Mbaraka Mwinshehe.
The Story Book.
Safari ya Dar es Salaam ikafanyika na usiku wa vita ukafika. Piga ni kupige, Morogoro Jazz Band dhidi ya Kilwa Jazz. Kwenye mpambano huo Mbaraka Mwinshehe alipiga vizuri sana gitaa la solo na kufanya lisionekane pengo la yule bwana aliyesusa. Morogoro Jazz Band walifanya balaa sana usiku huo, na mwisho wa mpambano Morogoro Jazz ya kina Mbaraka Mwinshehe wakaibuka washindi. Mbaraka Mwinshehe aliwafurahisha sana wazee wa Morogoro Jazz na akapandishwa mshahara hadi kuanza kulipwa shilingi 250 kwa mwezi, mshahara uliokuwa wa kiwango cha juu sana wakati huo. Na kuanzia hapo Mbaraka Mwinshehe sasa akawa mpiga solo mkuu wa Morogoro Jazz Band. Akawa kinara wa kunogesha mitindo mipya ya upigaji wa bendi yao. Wakawa hawaishiwi staili mpya kila uchao. Niwakumbushe wazee wa zamani mtindo kama sululu, mtindo wa likembe, mtindo wa masika zolezole. Katika mitindo yote hii Mbaraka Mwinshehe alikuwa haishiwi kuja na staili mpya za upigaji wa gitaa lake. Akawa kipenzi cha mashabiki, kwani alikuwa tofauti na bendi nyingi ambazo hubadili majina ya mtindo bila kubadili muziki wenyewe. Umahiri wake wa kucharaza gitaa la solo ulimfanya kupewa jina la utani International Soloist. Lakini Mbaraka Mwinshehe hakuwa mpiga solo tu, la, alikuwa fundi mno wa kuandika nyimbo na Mungu alimbariki sauti nzuri hasa ya uimbaji. Nyota ya Mbaraka Mwinshehe iliwakia mbali juu, ikaangaza mashariki kwa magharibi, kaskazi kwa kusini, hadi akawa mmoja wa wasanii walioiwakilisha Tanzania kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara Expo 70 yaliyofanyika Osaka kule Japan mwaka 1970. Basi miaka ya 60 na 70 Morogoro Jazz Band ilikuwa ya moto sana. Kumbi za starehe zilikuwa zikifurika wakienda kutumbuiza, na redio za Tanzania wakati huo walizitawala kweli kweli kwa vibao vilivyokuwa anasa ya uraibu kwa kila mpenda muziki. Sasa wakati huo kiongozi wa bendi akawa rasmi ni Mbaraka Mwinshehe, na nyuma yake jeshi lake lilikuwa na wamba kama. Niwakumbushe tena wazee wa zamani, miongoni mwa wanamuziki aliokuwa nao Morogoro Jazz Band ni mzee Saif Ali, Tosi Malekela, Suli Bonzo, mzee Kilongola, Lazaro Bonzo na Mpalanje. Wengine ni Kazingoma, Bwana Matata, Bwana Kasinde, Simaro Kasansa na Zanda Ngokoko. Kipindi hicho wapenzi wa muziki Tanzania walikuwa wakifunga safari kwenda mpaka Morogoro kulifuata sebene la kina Mbaraka Mwinshehe. Naomba ruhusa nizirudishe nyoyo kwenye furaha ya kale. Huo utamu unaosikia hapo, manunguniko ya gitaa hilo ndiyo kazi ya vidole vya Mbaraka Mwinshehe. Niambie, nani Tanzania hii amewahi kuimba akilalama kuhusu shida na akawahi kutoa wimbo wenye mithili ya huu wa Mbaraka Mwinshehe?
Hakuna kitu kibaya sana mu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Oh. Kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Na kama ni kero za majumba ya huko uswahilini kwetu na vituko vya majirani, semeni nyinyi, ni nani ameweza kuzisimulia habari hizi za viroja kwa ufundi umpitao Mbaraka? Wote si mnaijua hii iitwayo Mtaa wa Saba?
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo.
Naanza tena na vidole vya Mbaraka Mwinshehe. Sikiliza utamu wa gitaa lake. Basi hapa Mbaraka Mwinshehe akavaa kilemba cha Bi Kidude. Kama ni mipasho, Mbaraka hapa alisuta mno. Huyo mwa fulani kazi aliipata kwelikweli. Huu wimbo unaitwa Jogoo la Shamba.
Ulichokuwa ukijidai nacho, je, ungepambana na mimi kaka, kilema ungekipata. Utampiga nani we? Kwanza utini bado hauja kutoka. Wewe uliona wapi jogoo la shamba likawika mjini?
Na aimbaye kuyahusu mapenzi basi ameiteka mioyo ya waja. Mbaraka Mwinshehe naye alikuwa fundi kwenye tungo za nyimbo za mapenzi. Wazee watamkumbuka kwa nyimbo kama Dina Uliapa, Penzi la Mashaka, Mashemeji Wangapi, Harusi Imevunjika, Mshenga nambari 1 na Mshenga nambari 2, na ile niipendayo mimi, Koleta.
Aha, Koleta, Koleta, usiniache mama, mapenzi yako ndiyo roho yangu Koleta, wasikudanganye mali toto ni wabaya Koleta. Unajua Koleta, ndugu yako alikwisha zusha neno, ingawa wewe kweli wamwamini, elewa sana, tutakuja achana huku bado tunapendana Koleta.
Hapa wallahi sitamaliza kuzitaja. Basi ilikuwa ni kama mpango wa Mungu Morogoro Jazz Band isumbue nchi na kinara wao Mbaraka Mwinshehe. Na wasilolijua wengi ni kwamba Morogoro Jazz Band ilizaliwa mwaka mmoja na Mbaraka Mwinshehe. Mbaraka alizaliwa mwaka 1944 na ndio mwaka huo huo bendi hii ilianzishwa na wazee kama Makala Kindamile, Joseph Thomas, Saif Ali, Daudi Ali na Shaban Mwambe. Kilichofanya Morogoro Jazz Band kwa kivutio cha wengi ni kwamba muziki wao ulikuwa na ladha za muziki wa aina nyingi tofauti kama vile taarab, muziki wa benga wenye asili ya Kenya, muziki wa sukus na rumba ya Kikongo, na pia wakati mwingine walifanya muziki wa pop na hata muziki wenye element za R&B. Sikiliza wimbo huu unaitwa Matilda Hauna Siri, halafu wewe niambie, hausikii ladha ya taarabu, muziki wa mwambao humu?
Lakini ndoto ya Mbaraka Mwinshehe ilikuwa kubwa mno. Akaona ipo dunia mbali zaidi na hapo alipo. Mwaka 1973 aliaga na kujiengua kutoka Morogoro Jazz Band na kwenda kuanzisha bandi nyingine ambayo nayo ikaja kuwa tishio Tanzania. Bendi yake mpya akaiita Super Volcano, bendi ambayo akadumu nayo tangu mwaka 1973 mpaka mwaka wa kiza 1979.
The Story Book.
Mwanzoni mwa mwaka 1979 Mbaraka Mwinshehe alikwenda Kenya kwa shughuli zake za muziki. Alipanga kurekodi nyimbo kadhaa huko Kenya akiwa na bendi ya Super Volcano. Siku moja mchana wa saa 7 siku ya Januari 12 mwaka 1979, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mbaraka Mwinshehe alikuwa katika mitaa ya Mombasa ndani ya gari aina ya Peugeot 404 yenye rangi nyeupe. Gari hiyo ilionekana ikikimbia kwa spidi kubwa sana. Spidi hiyo ya hatari haikuwawahisha popote Mbaraka Mwinshehe na wenzake isipokuwa kwenye mlango wa mauti. Ghafla gari yao iliyokuwa spidi kubwa ilipata ajali mbaya, ikagongana na lori. Watu waliokuwa karibu na eneo hilo la ajali wakakimbilia kuangalia tukio hilo la kutisha na watoe msaada kwa wahanga wa ajali hiyo. Mmoja wa mashuhuda waliowahi eneo la tukio ni kijana wa Kitanzania Zebedee Kinoka maarufu kama Super Zex, ambaye naye alikuwa ni mmoja wa wanabendi ya Mbaraka Mwinshehe Super Volcano. Huyu sasa ndiye akasimulia vizuri saa za mwisho za maisha ya Mbaraka Mwinshehe. Zebedee alisema kwamba Mbaraka Mwinshehe alipata ajali akitokea maeneo ya Kisauni, eneo la jirani na Mombasa. Huko alikwenda kumtembelea mfanyabiashara mmoja wa Kitanzania aliyekuwa akimiliki hoteli huko. Zebedee Kinoka na mnukuu akisema, nilipofika karibu na kanisa la Kongowea niliona Peugeot 404 nyeupe ikitoka upande wa Bush Bar kwa kasi kubwa ikagongana na lori. Mimi pamoja na watu wengine tukakimbilia kwenda kushuhudia ajali ile. Mara moja nikamtambua Mbaraka, nikawaambia wengine kuwa huyo ni Mbaraka Mwinshehe, mwanamuziki kutoka Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Zebedee anasema yeye na watu hao wakaanza kukata mabati ya gari kumuondoa Mbaraka aliyekuwa hai ila akigugumia kwa maumivu, kwani alikuwa amebanwa miguu na machuma ya gari. Dereva wa gari hiyo aliyekuwa akiikimbiza mwendo ule wa mauti alikuwa ni rafiki yake Mbaraka ambaye ni mkazi wa Moshi aliyeitwa Omari Abdi. Kuna maelezo mengine kuwa Abdi pia alifariki hospitalini, ila abiria aliyekuwa kiti cha nyuma alifariki pale pale eneo la tukio. Baada ya kumtoa Mbaraka Mwinshehe pale alipokuwa amenasa kwenye machuma ya gari, Wasamaria wema wakamkimbiza kumpeleka hospitali ya Makadara, hospitali iliyoko katika mji wa Mombasa. Na Zebedee almaarufu Super Zex anaendelea kutusimulia akisema, nikawafuata wanamuziki wenzangu wa Super Volcano ambao wakati huo walikuwa wameanza kupiga nyimbo za utangulizi pale Zanzibar Bar wakimsubiri Mbaraka. Sote tukaenda hospitali. Wataalamu wakatuambia tuchangie damu ya kumwongezea kiongozi wetu Mbaraka Mwinshehe. Mwisho wa kunukuu. Kwa bahati mbaya sana, ombi la kutoa damu kuokoa maisha ya Mbaraka Mwinshehe halikupokewa kwa mikono miwili na wenzake. Badala yake wakaanza kukwepa wakitoa visingizio mbalimbali. Wala haikuchukua muda mrefu, roho ya Mbaraka Mwinshehe ikakinai maumivu ya ajali ile. Ikawa imetosha, Mbaraka alale sasa apumzike. Roho yake ikaacha mwili. Mbaraka Mwinshehe aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 35 tu. Basi baada ya mauti kumkumba, mwili wake ukasafirishwa hadi mpakani mwa Tanzania na Kenya. Kwa wakati huo mpaka wa Kenya na Tanzania ulikuwa umefungwa wakati huo kutokana na mgogoro kati ya serikali za nchi hizi mbili. Mwili wa Mbaraka Mwinshehe ulisafirishwa mpaka mpakani na kupokelewa na nduguze, jamaa na marafiki zake na maafisa wa Wizara ya Utamaduni. Mwanamuziki huyu maarufu kipenzi cha wengi akazikwa siku chache baadaye kijijini kwao Mzenga, Kisarawe, kule mkoa wa Pwani.
Storybook.
Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu. Duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. Tufollow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748634321. Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram @suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence and elevate your life at Suit Code. Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time.